I want us to have a look at some latest news coming from Mbeere North constituency by-election. Stakes are very high there. Both Rigathi and Kindiki have pitched camp there, vowing to remain there till after the elections that will be conducted on 27th of this month. That's about 1 week away. If you look at Mbeere North constituency by-election, it's an election coming out as a war pitting William Ruto Kindiki on one side against Rigathi Gachagua and his teams on the other side. In fact, the campaigns have all overshadowed the candidates. We are now hearing more of Kindiki and Rigathi than even the candidates. A lot is happening there. There is this man called MAKARINA. MAKARINA is a known William Ruto supporter. He claims to have toured Mbeere North, where he got first-hand information from the residents. Let's listen to MAKARINA before we continue.
Leo nimekuja huku Mbeere. Nimekuwa Mbeere kutoka juzi. Nazunguka tu. Nasikiza watu. Kitu ilikuwa inafanya nisikize watu na sitaki wajue nini nani, mimi naitwa nani. Nilikuwa nataka kujua huyu comedian anaitwa Gachagua na professor deputy president wa Kenya, nani kweli atawini hii kiti? Nataka kuambia Gachagua, unaenda kuaibika Kenya mapema. Saa 12 Gachagua utakuwa na aibu hujawahi ona. Watu wanauliza, wewe ulikuwa deputy president, unakuja kuambia wanapewa pesa. Kwani wewe ile uliiba, kwa nini umeficha kwa nyumba? Kila mtu apee watu pesa. Watu wa Mbeere nimefurahia sana. Wanasema Gachagua ni comedian, ni mtu wa vitimbi, mtu wa sarakasi. Wakiwa na Mithika. Sasa siku hizi naona mnatembea na Mithika. Ati Ruto ndiye aliiba fertilizer. Kwani Ruto aliiba alafu akakupea pesa? Ukuje huko Meru ununue hata ploti. Yaani Mithika alikuwa ananunua hata pointi 5 bora unauza. Wakati alikuwa minister. Siku hizi hata hakumbuki ofisi. Sasa kitu nataka kuambia Wakenya, pale Mbeere kiti ilienda na serikali asubuhi. Hiyo hata wasipoteze wakati. Alafu nataka kuambia Gachagua, miti si president anakata, angalia malori tunamwaga. Wamulikie mambo miti. Hii ni miti ile tunakata msituni. Waonyeshe, hii ni miti ile tunakata msituni. Wewe piga piga, simamiza. Hii ndio miti tunakata msituni. Endelea, endelea. Hii ni miti tunakata msituni. Na nyinyi kaa hapo ukisema msitu ni ya Ruto. Yaani hiyo visarakasi, hiyo mavitimbi ndio watu hawataki. Wewe enda omba barua, Gachagua, enda omba barua. Hakuna jina ya Ruto itakuwa. Uende msituni ukate miti ile imekomaa. Barua tulipewa, kila mtu aombe. Mimi niliomba kama mlemavu na nimepewa, unaona miti yangu inaanza kwenda. Sasa hapo Mbeere, hiyo biashara tumefunga. Gachagua ametusi mama, unatusi yule Cecily wa nini? Unamuita Karinda kwa nini? Karinda si hata bibi yako ni Karinda tu. Hata wangu ni Karinda. Wachana na akina mama, useless man.
So he might be just Please the
Huwezi jua kukaa hata na wanawake. Unafaa uheshimu Ruto.
The truth will 27th.
Amekufunza kuvaa tu peke yake. Kitu nataka Gachagua aheshimu ni Ruto kumfunza kuvaa mavazi.
Mbivu
Mtu alikuwa anavaa gumboot na
itajulikana.
Ulikuwa unavaa suti na safari boot.
There are also some
Nataka kuambia watu wetu wa Mbeere na Embu, endeleeni kusikilia serikali, endeleeni kusikilia mtoto wenu Kithure Kindiki, na sisi tuko ndani hapo hapo. Hapo kwa Kindiki hapo. Ni vile siongei. Soon nitawaambia kwa nini ODM sikuenda Mombasa. Asante, tuonaneni.
MAKARINA is a known William Ruto supporter. So he might be just talking to please the government's team. The truth will only be known on 27th. That's about 1 week away. Mbivu na mbichi itajulikana on that day. There are also some remarks made by Kalonzo Musyoka, remarks that might just help in disadvantaging the opposition's candidate. Listen to Kalonzo.
Na tena anajua kuitisha kura. Mimi nataka mjue, mkimchagua huyu kijana huyu, mimi simjui, lakini huyo ndio candidate yangu wa Wiper kutoka sasa kwenda mbele. Ndio
Kalonzo is basically campaigning for a candidate he does not know. So he wants to force Mbeere residents to elect someone him, Kalonzo, does not know. That in itself, in my honest opinion, is something that can easily work against Karish, the opposition's candidate. The people can easily ask, how can you force us to elect someone you yourself, you don't know or even have confidence in? Kalonzo is coming out as a person who has got some other interests apart from the interest of the people of Mbeere. The people should decide for themselves, not being forced to vote for someone. And then also Cecily Mbarire made some remarks that I consider were very unfortunate. Let's have a look at the remarks as quoted by Nation through their official social media account. Nation, November 14, 2025. I'm now beseeching you as Mbeere North voters to do me a favor. Let me have this seat on UDA ticket. I'm no longer sleeping because of this seat. Even if you don't know my candidate and you have never seen him, you will be doing me a great favor if you vote for him. The pressure is huge. Cecily Mbarire, UDA chairperson and Embu governor. Mbarire was pleading with the people that just vote this candidate even if they don't know him. I think that was very unfortunate of Mbarire to plead with the people to elect someone they don't know. Mbarire is trying to make that by-election appear as if it's a by-election. It's her being elected, which might work against UDA's candidate. We all know Mbarire is not very much popular in Mbeere. Not once, but severally, we've seen the people heckle Cecily Mbarire. So if that's the person again campaigning for UDA's candidate, the people can easily reject UDA's candidate because of Cecily Mbarire. The best thing, therefore, UDA should do is to remove Cecily Mbarire from UDA's campaigns. Mbarire is going to spoil chances for that candidate. UDA's candidate is a very popular candidate on the ground, but if Mbarire continues with that style of campaign, that UDA's candidate might be defeated because of Cecily Mbarire. If you look at UDA's candidate Leo and the opposition's candidate Karish, these two candidates are very strong on the ground. Any of them can win. If the opposition candidate loses, then I will attribute that to Rigathi and to Kalonzo Musyoka. They can make that opposition candidate lose. If UDA's candidate loses, I'll attribute the loss to UDA's campaign machinery led by Cecily Mbarire. They should let these candidates do their own campaigns. But if they interfere, then they can easily make these candidates lose. That's what I'm seeing here, ladies and gentlemen. We are still monitoring what's going on there. In the event we get anything latest, we'll inform you.
Make sure you don't miss any of our latest update by subscribing. Let's meet in our next analysis. Thank you. God bless you. God bless Kenya.